Odi.
Karibu.
Shikamoo mama.
Marahaba. Karibu ukae hapa. Nimekuja kumwona mwenzio eh?
Ndio mama, sio nimemkuta.
Unakuja tu hivi hivi tu yani. Hata kitu chochote mkononi huna. Si uende ukadange huko mletee mwenzio chochote. Eh? Si unajua anaumwa huko.
Kwani anaumwa nini?
Hivyo mama. Hivyo unachokifanya unahisi kabisa uko sahihi? Usizungushe zungushe hapo. Tabia za kunifuatilia umeanza lini? Sina kuuliza wewe, simtumbule mimi macho mimi. Tabia za kunianza
We, usinipandishe kichaa saa hizi. Nitafute mimi wewe ule, kila kitu nitafute mimi.
hivi unafahamu mama unanikosea sana.
Afu na kukosea. Una kazi gani na kuuliza? Utanichanganya saa hizi.
Kwa hiyo kama ukikosea nisikwambie kwa sababu mama yangu mzazi.
Nimekosa nini? Nimekosa nini? Nimekosa nini?
Ulichomwambia kikosa hii. Mama ujue tusije tukafikishana mbali. Tusije tukagombana. Na kuheshimu kama mama yangu. Sikupenda tabia uliyomwambia huyu kwamba akadange aniletee pesa ya kula.
Una pesa sasa, una pesa za kula au za kuweka maisha yako na mkeo? Wewe unafanya kazi gani? Mpaka mimi nitafute ndio wewe upate kula. Unaweza kuniambia mimi unafanya kazi gani unanipa kula mimi? Unafanya kazi gani wewe? Akadange.
Hivi unamjenga au unambomoa?
Una kazi gani hapa katika ndani ya nyumba hii? Zaidi ya kwamba mimi chakula nikileta ukile. Katafute nyumba kule na wewe kakae. Mbwa wewe. Njoo hapa pesi, unaingia ndani kwa nini? Rudi hapa.
Una akili sawa wewe? Sinaongea na wewe, una akili kweli wewe? Yaani unaona mwanamke humu ndani? Hivi hujaona sehemu zote za kwenda mpaka umlete mwanamke wako humu ndani? Hem, sogea hapa.
Ah, wewe
Ah, we shika lebu yako.
hivyo dada, mbona pesa kunifuatilia?
Nakufuatilia eh? Nikufuatilia wewe mimi nani yangu wewe? Bado nikufuatilia bwana wangu mimi wewe. Huna haya, huna akili, yaani fahamu pia huna. Humu ndani tunakaa mimi, wewe na mama. Vyumba viko hivi. Kwa hiyo umeona wewe uchukue mwanamke huyu hichi mwanamke chako ukileta humu ndani. Eh? Sasa nisikilize mwanzo na mwisho. Umlete mtu wako hapa. Wewe unanielewa na wewe? Bwana wako kama anakutaka guest house chochoroni. Haya, tembea.
Yaani huyu hapa atakuja na ataendelea kuja.
Hapa hawezi kuja. Wewe nisikilize. Mimi nani? Mimi nani? Mimi nani? Mimi nani nakuuliza?
Hata kama ni dada yangu, ni dada yangu.
Niambie. Ni dada yako eh? Haya, pita naye hapa. Ujinga hapa tutaki. Sio tumeelewana?
Huyu hapa ni nyumbani na ataendelea kuja kama kawaida.
Huyu aje hapa. Huyu hapa hawezi kuja. Wewe usikanyage hapa. Mchukue bwanako mwende.
Ondoke.
Haya, salamu zao.
Achana naye.
Silete tena hapa.
Achana mimi, atakuja kama kawaida.
Nakwambia wewe, hivi unaiona hii kitu gani? Wewe. Shenzi kabisa wewe. Wewe mama. Haya, unapeleka wapi hiyo simu?
Nini?
Naongea na wewe, kwa nini unaona mimi naongea na nani hapa?
Kwani simu huwa zinaendaga wapi?
Hivi wewe kumbe unijui. Sasa ngoja. Hivi wewe una haya? Yaani mwanamume mzima kabisa unashindwa kutafuta kazi wewe. Rudisha simu hiyo.
Afu hapo umeanza kunifuatilia sana.
Rudisha simu. Eh?
Ufia kwa kakata sare, hana hela kulipia.
Kwa hiyo kama kakata sare, rudisha simu.
Eh, hana hela kulipia. We, nitakupiga ngumi hiyo, mwana msogeze.
Wewe sikiliza. Mamako sana anakufuga humu ndani.
Nini? Wewe mwenye ufugi, wewe ufugi.
Ufanyi kazi yoyote. Kazi kulewa, vijana mke vyako unavileta humu ndani. Yaani wewe ni hasara. Bonge kupa mwanamke, rudisha simu.
Memba hapa afu fanye lolote.
Unajua tutauana. Wewe leta simu.
Wewe nakuheshimu. Nakuheshimu.
Unajua usinione mimi mnyonge, usione mimi mnyonge.
Nakuheshimu. Nakuheshimu.
Unanielewa? Wewe kama mamako anakulea vibaya, mimi siwezi kukulea vibaya.
Afu tukana umesikia? Wewe tukaolewa huko.
We.
Nitakukanyaga wewe.
Hivi mama, huyu mwanao ana akili kweli jamani?
Wewe bwege nini?
Haki yangu, simu yangu, anakwenda kumuuza kisa mwanamke wake.
Yaani hapa mnagombania hii simu? Hivi mnagombania hii simu?
Simu yangu mama. Anakwenda kuuza kisa mwanamke wake hana sare.
Hivi wewe, kwani ugombana na kakako?
Yaani wewe mama hana akili mwanao.
Sio hana akili, mnagombania hii simu.
Sasa mama si yangu lakini.
Ndio nakwambia hivi, hapo ulipo wewe huna kasoro hata kimoja. Yaani mzuri kweli kweli mwanangu. Na kuomba utafute nyumba na wewe ya kwako ili uepuke kugombana na kakako.
He? Kwa hiyo mama, kwa hiyo mimi hapa ni yame, unampendelea kwa mwanao, si ndio? Kwa sababu mwanao wa kiume, si ndio unampendelea?
Tena hata kesho uondoke kabisa.
Mimi niondoke.
Toka. Wote ni watoto wangu, lakini mnanikosea, mnaninyanyasa na hii nyumba nitaiuza hii. Na nitawauzia wote nyinyi mko ndani. Shenzi.
Vyombo yenyewe sioshi.
Baby, nimefurahi sana kwa ujio wako.
Kiukweli mimi mwenyewe nimefurahi. Tena nimefurahi sana.
Nashukuru sana napokuona upo karibu na mimi.
Najua dunia nzima kama nimemaliza. Kiukweli yani nafurahia.
Yaani wewe kama ndio sukari kwenye chai. Au kuna lingine baby?
Sawa, lakini baby, mimi niko na shida ya pesa kidogo, maana si unajua nimeishiwa, sina. Yaani kuna vitu nataka nikachukue chukue vimeniishia. Alafu mimi si unajua bado sija nini, biashara zangu kidogo zimesimama, kwa hiyo
Kama
sio pesa nyingi bwana, 50,000 tu.
okay, hamna shida, maana hapa nimebaki na pesa ya mafuta, na nipitie sheli hapa nitie mafuta. Nitakutumia.
Mimi nakuamini sana.
Sawa eh? Hamna shida.
Maana hujawahi kuniangusha.
Naanzaje kuangusha?
Sasa ukifika uniambie.
Haya, hamna shida.
Odi.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba, karibu mwanangu.
Asante.
Tunachambua chambua kamboga hapa. Na wewe unakuja.
Kweli mama.
Tunapokea. Asante mwanangu. Sasa hapa kamvua kananyesha lakini
Naona umekaa tu hapo, haunyeshewi.
kamvua kenyewe kadogo kadogo lakini kakazalau.
Mwenzangu nimemkuta.
Bahati mbaya mwenzio katoka sasa hivi yani. Haki ya Mungu, hujamkuta kabisa.
Hapa nilikuwa nachambua kimatembele ndio nipike. Sijui umeniletea nini mwanangu leo.
Tutaenda kuangalizia ndani bwana.
Naanza kufurahia maana leo hichi kimboga naweza kakiweka pembeni. Ah.
Sema mimi nikuja tu kumuona mwenzangu kama hayupo, mimi acha nirudi zangu nyumbani.
Oh, sawa.
Eh. Sema shike na hivyo utanipea unga.
Ah. Ah.
Hilo.
Ah, leo Mungu akujalie sana, akuzidishie na ulipotoa pale kesho parudishiwe pale pale.
Amina bwana.
Hicho ndio nilichokuwa nataka mimi mwanangu. Hata sitaki tena hapo kuchambua tembele. Ndio za kununua vipaja vya kuku.
Haya bwana mama, mimi naondoka.
Hapa maana leo na kimvovua na kinanisumbua, ngoja niondoke ndani kwanza.
Akija basi namwambia nilikuja.
Haya, nitamwambia. Haya.
Ehe, jamani. Yaani imekuwa vizuri sana. Asante Mungu. Haya, bibi wewe. Hivi yaani dunia nzima hujaona. Mpaka ukachukua bwanangu mimi. Yaani mwanamume yote hakuna isipokuwa bwanangu mimi. Hivi una akili sawa wewe? Eh? Unajitambua kabisa kwenye kichwa chako wewe? Naongea naye niangalie mimi, usiangalie huko. Niangalie mimi. Eh? Nakuuliza hivi, unajikuta nani?
Naomba unisikilize cha.
Tulia. Stop. Tulia. Unajikuta nani?
Nisikilize.
Tena leo tulia kama unanyolewa. Unajikuta wewe nani? Au kwa hicho kipindi chako kama bibi wa Kihindi, unajiona wewe mzuri. Unajiona queen. Umekuwa budege huko unachukua, kule unachukua, hapo unakwapua, hapo unapita nacho kwa bwanangu mimi tena.
Wewe bwana wako mimi sijamfuata. Sijatoa miguu yangu nikamfuata nikaenda nikamwambia bwana nakuhitaji. Katoka alikotoka na miguu yake hii miwili. Kanifuata mimi. Sawa. Hilo la kwanza. La pili, sijuagi kuongea sana. La tatu, mimi sio cha makelele. Nyinyi familia yenu inajulikana kabisa cha makelele. Kwa hiyo nenda kapigizane kelele na familia yako na kaka yako.
Mimi uniwezi.
Hivyo eh? Sikuwezi eh? Sasa subiri nitavyokunyoa. Nikwambia kitu kimoja, kaa nacho, ishi nacho kichwani kwako. Na kuandaa dawa yako.
Hebu nipishe.
Dawa yako inachemka.
Pesha.
Nitakuonyesha. Tizama kwanza kinywele vyako. Kaka. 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 Hivyo unajitambua kweli wewe? Sasa kama unasinzia kwa usiende kulala ndani kumweka hapo unafanya nini? Yaani nimevurugwa kulikotoka. Unaona ligi ilivyoshamaa kama nungunungu, biba nungunungu nimevurugwa. Demu wako kanichukulia bwanangu. Unaelewa? Sikiliza kaka nikwambie. Demu wako namlea sana yule. Kama anadai ushuru, anaenda, anarudi, anapita, anaenda, mpaka bwanangu mie.
Hey, kama kampitia na wewe mpitie, shida iko wapi?
Ah, kwa hiyo unafurahia yule mwanamke wako kwa mdangaji.
Sasa usikapitiwa na wewe mpitie, wewe utakuwa umevurugwa wewe. Wewe uko timamu wewe.
Na nimevurugwa kweli maana kwa nilikotoka mkeo kanichafulia hali ya hewa. Umeshindwa kujituma. Mamako anakuendekeza kazi kukaa tu hapo kwenye kiti kama unatia ubani, lakini nakwambia hivi, wewe umeshindwa kumkanya yule. Yaani umeshindwa. Kwa sababu mpaka hapo umekaa huna kazi, wenzako wanabeba zege, wanauza maji ya kandolo sio maji gani, wewe umekaa hapo. Siku ndavomnyoosha yule ngedere wako yule. Yule ngedere wako yule.
Sasa kama wewe unamuita yule ngedere na wewe pia ni ngedere. Na kama yule ni malaya na wewe pia ni malaya vile vile.
Sasa mimi nishakumchukua bwana.
Wewe mbona unagubu wewe? Bwanake anamchukua vipi bwanake? Bwanako anamchukua vipi?
Nisikilize kaka, wewe unamtetea yule. Sio kwa upande naye. Sasa sikiliza nikwambie, utamhurumia yule.
Nimhurumie nani?
Utatafuta tiba kumtibia.
Toka nenda zako ndani hapo mwewe wewe.
Toka mwenyewe sasa baba Namwambia mama lione.
Nitakupiga na kitu mwewe wewe. Sura kama babako.
Lione kwanza.
Kitasa nini wewe? Babeki.
Unasikia wanangu? Kweli mimi ile nyumba naiuza. Lakini naomba wanangu wasijue.
Ni sawa mama. Hivi mama, hauoni kwamba hapa kuna mgogoro?
Hakuna. Hiyo toa wasiwasi. Hautakuwa mgogoro hata kidogo.
Kwa sababu hati zangu zote ninazo. Hata document zote ninazo.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitakupatia kile kiasi ambacho tayari tumeshakiongea, lakini mama, sitaki mgogoro wa aina yoyote.
Hapana. Hapana, niamini.
Lakini kabla ya yote, naomba tu tukalione eneo. Au sio mdogo wangu? Upo sahihi dada.
Wala msiwe na shaka. Wanangu, twende mkaone.
Sawa mama.
Haya, twende. Hayo wanangu, eh? Eneo nadhani mmeliona. Alafu mmeona mgomba wenu wapi? Mmeuona? Njoni msogee, msiwe na wasiwasi. Hapa leo kwani watoto wangu hawapo? Msijali. Unaona mgomba? Mabonge. Afu mwingine ule kule. Mwingine huo.
Ni kweli nimeiona ndizi zimejaza.
Umeiona matunda kama haya eh? Nyumba yenu ndo kama ile.
Mama, no, na hii ndizi nyingine bado ni ya kwetu.
Yaani unavyoona migomba hii yote ni ya kwenu. Hakuna mgomba wa mtu, nipanda mwenyewe.
Ni kweli nimeiona ndizi zimejaza.
Umeiona matunda kama haya eh? Nyumba yenu ndo kama ile eh?
Ni matunda mazuri, kiwanja nimekipenda pamoja na nyumba. Kwa hiyo mama, hapa kilichobaki ni kukupatia fedha yako kwa sababu tumeshakubaliana. Lakini mama, na kuhusu haya maji vipi? Mbona yako karibu sana na eneo?
Ah, yale maji. Ah, usijali mwanangu. Yale maji kwa wewe ndo safi. Unachukua kananika unachimba chimba hapo unapanda panda vimboga mboga vile vinini mnaita nini ile? Vikabichi. Au ukiona sio kabichi hata matembele.
Hayafiki huku kweli?
Hayafiki. Kweli hayafiki.
Basi sawa, haina shida.
Simelizika lakini.
Sawa. Sasa tumefurahia.
Haya, asante.
Tuendelee.
Haya, twende. Njoo msogee muone mpaka huko. Karibu sana wanangu, jisikieni hapa ndo nyumbani.
Tunashukuru mama, tumepaona pazuri. Kwa hiyo tutaporudi tena, kwa hiyo tuanze kuandaa kutoa vitu vyako.
Sawa.
Haya.
Vipi mama, kina nani wale?
Ah, wamekuja tu kuomba maji yao ya kunywa, mimi nawasindikiza. Hawa wamekuja wameomba maji yao kunywa, basi nawasindikiza.
Hivi shoga yangu kuulize kitu. Hivyo mvulana wa nyumba kwani umempendea nini?
Sijaelewa swali lako.
Uso kama hujanielewa, hizo ni dharau. Wewe yule mvulana ile nyumba ulingani naye chochote. Yaani chochote sijaona. Sio kwa uzuri wako wala kwa thamani yako. Kwanza nyumba yenyewe ile, alafu jifikie maisha yako wewe kwenu ni tofauti. Sasa wewe mwanamke ndio uende kutafuta hela huko uje umpeleke mako mkwe umlishe, na mako mkwe mwenyewe anakutegemea wewe mkamwana. Hapo shoga yangu sio kweli na hata sijakushauri. Sio kwa yule mvulana kucha na kwenye nywele zake zenyewe zile. Hivi hapo kabisa mwenyewe unajiona uko sawa kabisa, uko sawa hapo. Shoga yangu pale sikushauri, yani sikushauri.
Umemaliza?
Nimeshamaliza.
Naomba unisikilize kwa makini. Sawa. Cha kwanza itakiwa ufuate kilichokuleta hapa. Cha pili, hilo risala lako mimi silitaki. Alafu mimi sio kipofu na wala mimi sijachaguliwa. Yule mwanaume nimemchagua mimi mwenyewe. Upo dada?
Eti
Yote ninayoyafanya nafanya kwa sababu nampenda.
Eti.
Na wakati mimi natongozwa na yule, wakati naanza mahusiano na yule, sije kukuomba ushauri.
Kwani unachosema ni uongo?
Sijaongea uongo, yote ya kweli.
Rafiki yako anakushauri ukweli. Umeona eh? Ameomba bwana nyinyi kweli hakufai. Sio anakaa pale kwenye chumba kimoja pale.
Huyo huyo.
Kwani nyinyi mnataka nini mimi?
Shoga yangu kwa pale kama nyumba nyingine pale inanuka ziki. Hatukushauri.
Afu kinauzwa eti. Afu mtaka wapi?
Unatutia aibu.
Wataka wapi akiuza pale?
Nyumba za kupanga zimejaa kibao.
Na ndio maana itakuwa amekwambia unyoe. Au wenzako sasa tunasuka nywele za bei dada. Nywele za bei shoga yangu.
Mama mkwe, si wifi. Wifi yako yenyewe mdangaji vile vile yani.
Naona maisha yangu yamewashinda, na kama mnatamani kuwa kama mimi semeni, au kama wewe bibi unamtaka yule bwana, umeamua kushirikiana na mwenzio.
We! Subutu, atanipeleka wapi? Atanipeleka wapi yule?
Wewe wapeleke wapi bwana mtu yule bwana?
Sasa ndio hapo.
Sura yenyewe ana sura kama kiatu.
Sitaki lisala lenu.
Mwache amekasirika.
Eh, mwacha kasi.
Ataenda kukaa kule.
Asije kwetu huyu, akiwa na ziki.
O Magida. Magida. O Magida. Sura yako kombe la dunia.
Ah, sio inanitia nini ni? Kumekucha hivyo liangalie. Hivi kaka. Hivi wewe masia, hivi wewe utaacha lini kunichokoza? Ah, leo tena jina la Magida limetoka wapi? Jina langu lijui?
Sasa kwani wewe sio jina lako hilo?
Sitaki jina lenu la ukoo hilo, mimi silitaki.
Hilo jina tokea marehemu baba yuko hai ndio jina lako unaitwa Magida. Hebu acha kubadilisha majina bwana wewe. Nyinyi ndio mnakwendaga mjini kule afu mnabadilisha majina. Sasa sikiliza. Mimi hapa ndo kama baba. Mimi hapa mama ongei wala wewe mwenyewe uongei. Na ndio maana siku zote nilikuwa nakwambia kaolewe, kaolewe, tafuta cha kwako. Hapa cha kwako una. Sauti hapa wewe una. Umeelewa vizuri? Mimi kutokana na maisha magumu, mambo yaeleweki, wewe mwenyewe dadangu nakuona hata pesa msingi biashara huna. Upo tu unadanga huku kushoto unapigwa kulia, unadanga kushoto unapigwa kulia, unapigwa kati. Mwisho siku umetulia nyumbani. Kazi huna, hela huna. Mzurulaji. Sasa nimekaa na serikali ya kichwa hii kudiscuss kuhusu masuala hii nyumba. Kwa hiyo mimi nimeona hii nyumba bora tuiuze. Tusipoteze muda. Umeona hii nyumba nimeshaitathmini mimi kila kitu. Umeona? Kutokana na ugumu wa maisha tulikopo nao, upate hela msingi kuanza biashara, ufanye biashara zako. Umeelewa? Kwa sababu mwenyewe upo upo tu nyumbani hapa. Unadanga tu, unadanga tu, unadanga tu. Unagombana gombana ovyo. Kwa sababu hela una mawazo, hela biashara una.
Yaani wewe, yaani wewe.
Eh?
Wewe.
Na akili kakako balaa. Ulijuaje?
Yaani umekaa alojenga hii nyumba mwenyewe kafa kaiacha. Alifanya kazi, alijituma, ndio maana akajenga hichi kibanda. Wewe yani umekaa kilaini laini, tuiuze hii nyumba. Yaani Mungu kulipa ndugu kama wewe naona kama mtihani.
Afu mimi nilifikiria una akili, kumbe mpuuzi eh. Sasa kama aliyojenga mwenyewe kashafariki, is dead is fine, is a fish. Tumebakia sisi tunatuuze nyumba. Wewe nyumba unakufa nayo hii. Nyumba unakufa nayo, usinikodole macho kama jinsi kapigwa loki.
Unajua mimi sitaki kugombana na wewe.
Sio unakoenda utagombana na mimi. Yaani kuna kuelekea tutagombana.
Nisikilize sasa. Mimi leo kugombana na wewe hata sitaki. Kwa hiyo kile kimwanamke chako kile ndio mmekaa huko mmejadili, mmeshauriana mje kunipandisha mimi sukari. Jamani mimi sitaki kugombana na wewe. Nina hasira na wewe mpaka na yule mwanamke wako. Nyumba haiuziki hapa.
Wewe, hebu ngoja nikwambie kitu kimoja.
Nione.
Mimi mteja nimeshampata. Kila kitu kiko sawa. Msiniletee masiara, nitawauza mpaka na mama ndani huko. Msiniletee balaa lenu. Mimi nataka hela hapa. Wewe unasema nyumba isiuzwe. Wewe nani hapa? Wewe nani? Hizo kauli kaongelee kwa mume wako, sio hapa nyumbani.
Haya, kama umejenga yeye nyumba kwa mikono yako wewe miwili uliokaa nayo hapo utauza.
Wewe.
Mwewe lione kwanza. Makata kama mako kulea vibaya unashinda kutafuta kazi. Yo. Mimi usinishirikishe mizambi yako ya ajabu ajabu, litizame macho yake. Kaa ndugu. Kuna haya.
Hebu tuuze nyumba tubadilishe system ya maisha. Unaangalia nini kwako hapa? Nenda kwa mumeo.
Toka hapa lione.
Nenda kwa mumeo.
Sikiliza, tia akilini kwako. Msifanye videvu kama beberu. Nyumba haiuzwi. Lione vile sura yake mijicho.
Wewe nenda kwa mumeo, sio kwako hapa. Hata aibu huoni.
Yaani mtoto kama nyinyi bora wa mama wengine wanawaua tangu wadogo, msizaliwe. Lione vile. Liangalie kibwenzi chake. Linashindwa kufanya kazi. Yo. Afanye kazi.
Eh, na akili kweli mimi nalipa mchongo wa hela. Sasa mimi namuuza mama yake na yeye mwenyewe namuuzia humu ndani. Mwewa.
Leo mimi nimeamka na akili mpya. Upo?
Ndio maana nimekuja hapa nikusikilize.
Si mbona naangalia kwa hasira?
Ah. Wewe ongea bwana, mimi nakusikiliza bwana.
Haya basi sawa. Hivi wewe unajua kama Limbaba si katuachia nyumba, katuachia mali.
Hilo nalitambua, katuachia pamoja na hii nyumba.
Sasa basi, mimi ile swala la wewe kuuza hii nyumba niko tayari.
Eh? Afu unanitania wewe. Wewe usije ukawa unanipima unajua.
Hapana kaka, sikupimi. Niko tayari kwa sababu haiwezekani hivi mpaka leo mimi na chumba kimoja hiki na mama yangu. Humu ndani kwa vyumba hivi viwili tu. Sasa kwa nini tusije hii nyumba isiuzwe, kila mtu akatafute pa kuishi? Wewe utakuwa na maisha yako, mimi nitakuwa na maisha yangu. Mimi kaka niko tayari. Hii nyumba hata sasa hivi tafuta mteja. Mimi siwezi, ila ndio maana nimekuita wewe kwa sababu wewe ni mtoto wa kiume. Mambo yote nakuachia wewe.
Yaani unajua siku zote mimi nilikuwa nakuona kama mpumbavu. Lakini leo nakuona, yaani nakuona mwenye akili timamu kabisa, tena umetimia. Na hilo ndio jambo nilikuwa nasubiria mimi kutoka kwako.
Basi mimi niko tayari.
Sasa nisikilize. Kuna umuhimu wa kumshirikisha mama hapo?
Ehe, hapo sasa mama lazima tumwambie. Kwa sababu unajua mama mwenyewe yule. Ndio tukamzunguka akaja akaturuka. Yaani kumwambia lazima tumwambie kwamba sisi hii ni haki yetu na lazima sisi haki yetu tugawane. Kama inawezekana mwite mama, wewe mtoto wa kiume, kaza. Mwite mama sasa hivi tumwambie. Kila mtu afina chake.
Mama. Mama.
Alizunguka huko nyuma sio katokea.
Mama.
Mmekaa kama wale watu mnapendana sana eh. Haya niambie.
Mama bwana, kuna issue nataka tukwambie hapa. Mimi nimekaa na dadangu tumejadiliana kuhusu swala zima la maisha. Na wewe mwenyewe unaelewa sisi tulivyo tunaishi vipi. Mambo yalivyokuwa magumu yametutaiti. Kwa hiyo mimi nijadiliana na dadangu hapa kuhusu masuala hii nyumba. Kwa hiyo tumeona kama vipi nyumba tuiuze ili mwenye chaka lake aende kwenye chaka lake, mwenye biashara yake afanye biashara zake, ili mambo mengine kuweka sawa. Tukaona bora tukushirikishe nawe mama yetu kwenye swala kuuza hii nyumba. Sababu ndio nyumba pekee ambayo ilobaki, ndio urithi wetu tunaotegemea. Hiyo sio ulikuwa unalionaje?
Yaani hapo umenichokoza katika akili. Nyumba uiuze. Katika akili zenu mmekaa hapo kama mnadiscuss kuuza hii nyumba, si ndio?
Ni hilo tu mama, mbona jambo simple tu, simple tu. Na wateja washapatikana tayari.
Alafu mimi mnaniweka wapi?
Ah, yani wewe pa kukaa mamangu tumeshajadiliana hapa, pa kukaa kupo.
Mama, kuhusu kukaa wewe, yaani wewe usikuumize kichwa. Mimi utakaa na mimi mama yangu, mimi siwezi kukutupa wewe. Mwache kaka katafute maisha yake. Ila mimi siwezi kukutupa, mimi nitakaa na wewe.
Umeona?
Mimi siwezi kukutupa wewe, ni mama yangu, mimi nitamwachia nani?
Hivi mnaacha kutafuta kazi mkafanye, huyu akafanya mambo yake, aolewe huko, akili yenu mtafute hii nyumba yangu muiuze. Wakuuza hapa baba yenu angekuwepo, wakuuza hapa ni mimi mwenyewe. Nyinyi mkatafute kazi ili muweze kufanya mambo yenu yote. Mimi nyumba yangu siuzi.
Kwani mama hii nyumba ni ya nani?
Siuzi sasa.
Si ulisi wetu.
Sitaki. Mbona mnalisi kabla sijafa?
Kisha Mungu alai. Wewe mama unajua tunakuheshimu kama mama yetu. Na ndio maana hili jambo tumekushirikisha wewe, lengo tupe majibu mazuri. Sasa unatupayukia tena, maana si nyumba yangu. Nyumba ni ya kwetu, ni ya urithi wa wote.
Ndio siuzi nyumba yangu.
Si ya kwetu, watoto ya urithi au ya nani?
Na tuko wawili tu mama.
Sasa unazuia kitu gani wewe mama?
Kwa hiyo mnanilisi sijafa, si ndio?
Afu huyu mama vipi mama kama mwanga huyu? Huyu mama mwanga nini huyu?
Nyi watoto msinichanganye. Naombeeni kuuza nyumba yangu sitaki. Kuanzia leo kwanza kila mtu atafute maisha yake.
Sasa unaweka ugumu gani hapo mama, tuuze nyumba tufanye maisha mengine?
Mbavu nyinyi. Msinichanganye, wewe na kakako msinichanganye, nawaambieni nyumba yangu haiuzwi. Sawa? Haiuzwi kabisa hii nyumba.
Kwani mama unaweka ugumu wapi hapo? Shida iko wapi? Huyu mama atakuwa mchawi huyu nakwambia.